Wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wangali wanasubiri matokeo ya uchaguzi huku kila upande ukidai kuwa umeshinda uchaguzi huo. Rais wa CENI, tume ya uchaguzi, Corneille Nangaa, hakutoa tarehe kamili ya lini matokeo ya uchaguzi yatatangazwa baada ya kushindwa kufanya hivyo Jumapili kama ilivyoahidiwa hapo awali. Nangaa amesema hadi Jumapili CENI ilikuwa imepata asilimia 53 tu ya idadi yote ya kura zilizohesabiwa na kuwataka wananchi wa Kongo kuwa watulivu mpaka hesabu za mwisho zitakapokamilika.
Le taux de traitement qui était de 20%.
Tulipanga kutoa matokeo Jumapili, lakini hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu majumuisho ya hesabu na kupokelewa kwa hesabu kutoka sehemu mbalimbali za nchi bado kunaendelea katika ngazi zote.
Na upinzani unaowakilishwa na wagombea wawili wakuu Martin Fayulu na Felix Tshisekedi na mgombea wa chama tawala Emmanuel Ramazani Shadary wote wanadai kuwa washindi. Ucheleweshaji huo ni kasoro nyingine katika uchaguzi huo uliojaa utata, ukitaka kuchagua atakayechukua nafasi ya Rais Joseph Kabila ambaye ametawala nchi hiyo tangu kuuawa kwa baba yake mwaka 2001.